Dua ya kuiombea nchi yetu na kuliombea Bunge. Ee Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu na mabunge ya mataifa ili haki yako itendeke. Twakuomba uibariki nchi yetu, idumishe uhuru, umoja, haki na amani. Umjalie Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan hekima, afya njema na maisha marefu, ili pamoja na wanamshauri wadumishe utawala bora. Utuongezee hekima na busara sisi wabunge wa Bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na utupe uwezo wa kujadili kwa dhati mambo yatakayoletwa mbele yetu leo, ili tufanye maamuzi sahihi yenye manufaa kwa watu wote na ustawi wa nchi yetu. Amina. Tukae. Katibu.
Maswali.
Mheshimiwa Mbunge, tunaanza maswali ya ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Ikupa.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba sasa swali langu namba 107 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Stella Ikupa Alex, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Uundwaji wa kamati za watu wenye ulemavu katika ngazi za mkoa, wilaya, vijiji na vitongoji ni kwa mujibu wa sheria ya watu wenye ulemavu namba 9 ya mwaka 2010, kifungu cha 14 kifungu kidogo cha kwanza ambacho kimeeleza juu ya uundwaji wa kamati za watu wenye ulemavu katika ngazi ya kijiji, mtaa, wilaya, mkoa pamoja na majukumu ya kila kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imetekeleza kwa kiwango kikubwa uundwaji wa kamati hizo. Mchanganuo wa idadi ya mikoa, halmashauri na vijiji, mitaa ambayo ni ya Tanzania bara iliyounda kamati ya watu wenye ulemavu ni kama ifuatavyo. 1. Mikoa yote 26. 2. Halmashauri zote 185. 3. Vijiji 7483 na kati ya ambavyo ni kati ya vijiji 12,319 na mitaa 2284 kati ya mitaa 4263. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuhakikisha na kufuatilia vijiji na mitaa yote inaunda kamati za watu wenye ulemavu, serikali imeandaa mikakati mbalimbali ikiwemo kuingiza masuala ya kamati za watu wenye ulemavu kwenye mwongozo kabambe wa upangaji wa mipango na bajeti za kuhudumu za ustawi wa jamii kwenye halmashauri, yani Council Comprehensive Social Welfare Operation Plan, ambapo utekelezaji wake utaanza mwaka ujao wa fedha 2023-2024. Aidha, serikali itaendelea kufuatilia watendaji wa vijiji, mitaa ili kuhakikisha kamati za watu wenye ulemavu zinaanzishwa katika maeneo yao. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Ikupa.
Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, ninaishukuru na kuipongeza serikali kwa majibu yake mazuri. Lakini kwa maeneo ambayo kamati hizi zimekwisha kuundwa hazifanyi kazi kwa mujibu wa sheria namba 9 ya mwaka 2010. Ni sababu zipi zinazopelekea kamati hizi kutokufanya kazi? Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, ninaipongeza serikali kwa mikakati mizuri ambayo imewekwa kwa ajili ya ukamilishwaji wa kuundwa kwa kamati hizi. Kutokana na umuhimu wa kamati hizi na hasa ikizingatiwa kwamba zoezi hili limechukua muda mrefu kukamilika, ni lini kamati hizi zitakamilika kuundwa? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Stella Alex Ikupa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba kuna baadhi ya maeneo ambazo kamati hizi pamoja na kuundwa hazijawa na utekelezaji mzuri wa ufanyaji kazi. Lakini changamoto hii sio ya utekelezaji wa sheria, sio ya kisheria zaidi. Sheria imeelekeza ziundwe na tayari zimekwisha kuundwa. Changamoto iko katika eneo la kwanza ni elimu kwa wahusika wenyewe walio kwenye kamati, lakini sehemu kubwa ni uwajibikaji wa wale ambao wamechaguliwa kuzihudumia kamati hizi, Lakini jambo la tatu ni usimamizi wa kamati zenyewe. Na jambo hili, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitumie bunge lako tukufu kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuwaomba na kuwaelekeza pia waheshimiwa wakuu wa mikoa, makatibu tawala pamoja na waheshimiwa wakuu wa wilaya na makatibu tawala wa wilaya waweze kusaidia na kusimamia utekelezaji wa sheria hii ili kuweza kuhakikisha inaleta ufanisi kama jinsi ilivyokusudiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, swali la pili la nyongeza ameuliza kuhusu utekelezaji, lini kwamba tutakuwa tumekamilisha zoezi hili. Mheshimiwa Naibu Spika, nieleze tu kwamba serikali tunaendelea kufanya ufuatiliaji wa karibu kuweza kuhakikisha kamati hizi zinafanya kazi effectively, na wale ambao hawajaunda kupitia waheshimiwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya waweze kuhakikisha kwamba kamati hizo zinaundwa na ufanisi uweze kuonekana. Na itambulike kwamba swala la kutekeleza sheria namba 9 ya mwaka 2010 ya watu wenye ulemavu sio swala la hiari, ni swala la kisheria na ni la haki za binadamu.
Mheshimiwa, kwa kifupi malizia.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa, tunaendelea ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Shonza.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa swali langu namba 108 liweze kupata majibu.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Juliana Daniel Shonza, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali katika mwaka wa fedha 2021/22 imepeleka shilingi milioni 300 kwenye kituo cha afya Itaka katika halmashauri ya wilaya ya Mbozi. Fedha hizo zinatumika kujenga jengo la wazazi na jengo la upasuaji. Ujenzi wa majengo hayo upo katika hatua ya msingi. Asante.
Mheshimiwa Shonza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru. Nimekuwa nikiuliza swali hili mara kwa mara na nishukuru sana serikali kwa sababu imetupatia fedha kwa ajili ya ujenzi wa chumba cha upasuaji kwa ajili ya wanawake. Swali langu, kwa kuwa kituo hiki cha afya cha Itaka kinatumika kama kituo cha afya cha tarafa kutokana na kwamba kata zote ambazo zinaunda tarafa Itaka hazina vituo vya afya, naomba kufahamu sasa ni lini serikali itatupatia fedha kwa ajili ya ujenzi wa wodi la kawaida la watoto, wanaume pamoja na wanawake. Swali langu la pili, Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, alipokuja kwenye kampeni mwaka 2020 katika kata ya Mlowo.
Swali, Mheshimiwa Shonza, swali.
Swali la pili, naomba kufahamu sasa ni lini serikali itatekeleza ahadi yake aliyoahidi Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita ya kutujengea kituo cha afya katika kata ya Mlowo. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Juliana Daniel Shonza, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba Mheshimiwa Shonza amekuwa akiulizia sana swala la kituo cha afya cha Itaka kushirikiana na Mheshimiwa mbunge Mwenisongole, lakini nimhakikishie serikali sikivu ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imepeleka fedha hizo na kazi ya ujenzi wa jengo la upasuaji inaendelea. Lakini nimhakikishie kwamba serikali inajenga vituo vya afya hivi kwa awamu. Tumeanza majengo hayo ya awali, lakini fedha itatafutwa kwenda kujenga wodi ya wanawake, wodi ya watoto, lakini pia wodi ya wanaume. Kuhusiana na ahadi ya Mheshimiwa Rais kujenga kituo cha afya katika kata ambayo Mheshimiwa mbunge ametaja, nimhakikishie kwamba ahadi za viongozi wetu ni kipaumbele. Kwa serikali tayari imeshaanza kufanya michakato ya kuhakikisha kwamba tunapata fedha kwa ajili ya kujenga kituo cha afya hicho. Asante.
Mheshimiwa, tunaendelea na Mheshimiwa Ezra, mbunge wa Biharamulo.
Asante sana. Naomba sasa swali langu namba 109 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Engineer Ezra John Chiwelesa, mbunge wa jimbo la Biharamulo Magharibi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali katika mwaka wa fedha 2022/23 imetenga shilingi bilioni 69.65 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba kwa ajili ya vituo vya kutolea huduma za afya kote nchini. Kati ya fedha hizo, halmashauri ya wilaya ya Biharamulo imetengewa shilingi milioni 250. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2021/22 serikali imepeleka vifaa vya upasuaji ikiwemo kitanda, taa ya upasuaji na mashine ya x-ray kwa ajili ya kituo cha afya Nemba.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kituo cha afya cha Rugaragata hakina jengo la upasuaji. Serikali kupitia mapato ya ndani ya halmashauri ya wilaya ya Biharamulo katika mwaka wa fedha 2023/24 itatenga shilingi milioni 50 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa jengo hilo. Asante.
Mheshimiwa Ezra.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, na nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali na hasa pesa ambazo zimetengwa kwa ajili ya kuhudumia vituo vya afya vilivyobaki, na kwa kituo cha Nemba nashukuru kwa ajili ya vifaa vilivyopokelewa. Sasa nina swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kituo cha afya cha Rukaragata ndicho kinachohudumia wilaya ya Biharamulo mjini kwa sababu hatuna hospitali ya wilaya pale. Hospitali iliyojengwa iko kata jirani ya Nyarubungo. Sasa swali langu ni kwamba kwa sababu tuna akina mama ambao wanajifungua pale na wanapata shida na hamna jengo la upasuaji, na umetuambia tutapata pesa katika mwaka 23/24, ni mbali sana kwa sababu akina mama wanaendelea na kuzaa na wanahitaji huduma. Sasa kwa sababu waziri wa fedha yuko hapa na umetuambia tuende huko mbele, naamini serikali inaweza ikapata pesa katika vyanzo vingine tukapata hii pesa katika mwaka huu wa fedha. Je, huoni tumpe nafasi waziri wa fedha aweze kutusaidia kwenye hili ili niweze kupata pesa hii na akina mama wa Biharamulo waweze kunufaika na hiyo? Nashukuru kwa ajili ya hiyo. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri wa Fedha.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza ni mpongeze sana Mheshimiwa mbunge wa Biharamulo kwa swali lake, na kwa kweli amekuwa akifuatilia sana wizarani pale fedha ya hospitali ya wilaya ambayo ni takriban bilioni 200 kama na 4, pamoja na hili swala ambalo wanasema hospitali yake ya wilaya hii, kituo hiki cha mjini ni kinafanyika kama hospitali. Nikuombe Mheshimiwa Naibu Spika na nimuombe mbunge aridhie tulichukue jambo hili Wizara ya Fedha ili tuwasiliane na wenzetu wa TAMISEMI pamoja na yeye na mkurugenzi wake tuweze kuona namna ya kuliharakisha kwa ajili ya maisha ya wanaBiharamulo kama ambavyo amesema.
Asante. Mheshimiwa, tunaendelea ofisi ya Makamu wa Rais. Mheshimiwa Rashid Abdalla Rashid.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swala langu namba 110 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, naomba kumjibu Mheshimiwa mbunge wa Jimbo la Kiwani kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali tayari imeshachukua hatua za kuvijengea uwezo vikundi vyote vilivyotajwa ili viweze kukua na kujiendesha vyenyewe kama ifuatavyo. Kwanza, kuvipatia mafunzo ya awali yanayohusu taratibu za uendeshaji na uendelezaji wa vikundi vya ushirika. Pili, serikali kupitia idara ya vyama vya ushirika Zanzibar imepanga kutoa mafunzo kwa baraza la ushirika la wilaya ya Mkoani katika robo ya pili ya mwaka huu wa fedha Oktoba Disemba 2022. Mheshimiwa Naibu Spika, aidha ofisi ya makamu wa kwanza wa Rais Zanzibar imekuwa na utaratibu wa kutoa mafunzo mbalimbali ya uhifadhi wa mazingira kwa vikundi vya mazingira pamoja na kuwapatia tunzo ya mazingira na vifaa vya usafi kwa vikundi vinavyofanya vizuri katika uhifadhi wa mazingira Unguja na Pemba.
Mheshimiwa Rashid.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa majibu mazuri ya serikali. Lakini swala langu la nyongeza ni kwamba kweli vimepatiwa mafunzo haya na vinapatiwa tunzo, lakini ni lini vitapatiwa fedha ili ziweze kuwasaidia katika shughuli zao badala ya kukaa na mafunzo kwa takriban miaka miwili bila kupata fedha?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Abdalla Rashidi, mbunge wa Kiwani kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa serikali tayari imeshafanya mafunzo kwa vikundi hivi vya uhifadhi wa mazingira na tayari tumeshafanya uwezeshaji wa wataalamu, hivyo serikali sasa kupitia Ofisi ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakishirikiana na Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais Zanzibar watafanya uwezeshaji wa vikundi hivi ili viweze kutekeleza miradi hii.
Mheshimiwa, tunaendelea.
Wizara ya Maji, Mheshimiwa Lucy John Sabu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa swali langu namba 111 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Lucy Sabu, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuijengea uwezo RUWASA mkoa wa Simiyu ili iweze kutekeleza majukumu yake kikamilifu. Katika mwaka wa fedha 21/22 jumla ya magari 37 yalinunuliwa, ambapo gari moja lilikabidhiwa RUWASA mkoa wa Simiyu na gari nyingine ilipelekwa wilaya ya Itilima. Aidha, katika jitihada za kuendelea kuboresha mazingira ya kazi ya RUWASA nchini, serikali itanunua jumla ya magari 86 kwa ajili ya RUWASA na magari hayo yatapelekwa kwenye wilaya mbalimbali nchini ikiwemo mkoa wa Simiyu.
Mheshimiwa Sabu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali. Ninayo maswali mawili madogo ya nyongeza. Je, ni lini haswa magari mapya ya wilaya zingine za mkoa wa Simiyu yatapelekwa ili kuweza kusimamia miradi ya maji? Lakini swali la pili, kwa kuwa mkoa wa Simiyu una changamoto kubwa ya vyanzo vya maji, je, RUWASA wamejipangaje kupeleka mitambo ambayo itasaidia katika kunusuru changamoto kubwa ya maji huku tukisubiri mradi mkubwa wa maji ya Ziwa Victoria? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Lucy kama ifuatavyo. Lini haswa? Mara baada ya magari kufika, Mheshimiwa mbunge, magari yatafika. Sisi ni watu wa kuahidi na kutekeleza. Mheshimiwa Naibu Spika, vyanzo vya maji mkoa wa Simiyu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimkumbushe Mheshimiwa mbunge, kwa mkoa wa Simiyu tuna mradi mkubwa wa zaidi ya bilioni 4 ambao unatekelezwa kwa mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo mkoa wa Simiyu tayari umeshatupiwa jicho la kipekee kabisa na tayari miradi hii inaanza kutekelezwa. Lakini vile vile vyanzo vya maji na kwa kutumia magari haya ambayo Mheshimiwa Rais ametupatia fedha nyingi, tayari ni tarehe 11 magari yanazinduliwa na tayari utaratibu wa kufika katika mikoa mbalimbali itaendelea.
Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Felista Njau.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swali langu namba 112 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Felista Deogratius Njau, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, napenda kulijulisha bunge lako tukufu kuwa maofisa wanaopelekwa balozini, moja ya majukumu yao ya msingi ni kutekeleza sera ya mambo ya nje ambayo imeweka msisitizo mkubwa katika kutekeleza diplomasia ya uchumi. Miongoni mwa majukumu ya kila ofisa na kila ubalozi ni pamoja na kutangaza vivutio vyetu vya utalii, kubidhaisha Kiswahili, kuvutia wawekezaji na kutafuta fursa za masoko kwa bidhaa zetu. Aidha, wizara ina utaratibu wa kuwajengea watumishi uwezo kupitia mafunzo ili waweze kufanya kazi zaidi ya moja, ikiwemo kuwa na uwezo wa kutoa habari muhimu kwa wadau. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Njau.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, lakini naomba niulize maswali mawili ya nyongeza. Balozi nyingi nje ya nchi hazifanyi vizuri kwa ufanisi katika kutangaza fursa za nchi yetu, vivutio pamoja na utalii. Nini mkakati madhubuti wa serikali kuhakikisha balozi hizi zinafanya vizuri? Swali la pili, Kwa kuwa balozi zetu nyingi nje ya nchi hazina watumishi wa kutosha, hasa balozi za kimkakati kama Kongo na kwingineko, ni lini serikali itapeleka watumishi wa kutosha ili waweze kufanya kazi kwa ufanisi? Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa ni Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Felista Deogratius Njau, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Kwanza, kama nilivyoelezea katika swali la msingi kwamba utekelezaji wa diplomasia ya uchumi ni kipaumbele muhimu cha Wizara ya Mambo ya Nje, na wizara imekuwa ikifanya juhudi mbalimbali ili kuhakikisha kwamba sera hiyo inatekelezeka. Mikakati ambayo inafanya kwanza ni wizara ni kukiimarisha kitengo chetu cha mawasiliano ya serikali ili kuhakikisha kwamba kinatoa taarifa zote muhimu kwa wadau kuhusu fursa zinazopatikana nje ya nchi na pia fursa ambazo zipo katika nchi yetu. Na hiyo imefanyika kwa ufanisi sana kwa sababu mfano ubalozi wetu wa China ni ushahidi kwamba kitengo chetu kinafanya kazi vizuri, kwa sababu ni taarifa nyingi ambazo ubalozi wetu wa China zinapatikana kule, na pia serikali hapa, wananchi kwa jumla wanapata taarifa nyingi za ubalozi wetu wa China na balozi nyingine pia. Kuhusu suala la watumishi, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba ninaungana na Mheshimiwa mbunge kwamba hapo nyuma kidogo hilo tatizo la ukosefu wa wafanyakazi lilikuwepo na lilikuwa ni kubwa. Hata hivyo, kwa hivi sasa tayari serikali imechukua juhudi maalum za kuhakikisha kwamba suala hili halipo. Mfano, katika mwaka ulioisha wa 2021-2022 jumla ya wafanyakazi 140 walipelekwa kwenye balozi zetu mbalimbali nje ya nchi, na suala hili ni endelevu na tayari hivi sasa wizara yetu imepata kibali cha kuajiri maafisa wengi tu ambao watakuwekwa makao makuu kwa ajili baadaye miaka ya mbele huko waweze kwenda kutumikia katika balozi zetu. Ninakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante Mheshimiwa Asenga.